Alexander TV for professional update.
Lakini ungependelea wapatie nini Mwenyezi Mungu?
Ya Mungu, unajua panapo ukaribu mtoto.
Mtoto.
Mwana.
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 Au sio bana? Unyama ni mwingi. Au sio?
Ndio.
Natarajia mtoto.
Ya Mungu akisaidia.
Ah.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Leo tutapiga mastori na kapo moja matata sana kama mnavyoona. Ni siku nyingi sana tupigilie mastori na leo wametokea na jezi yao fulani amazing sana kama mnavyoiona. OG hiyo so fake. Eh? Au sio bana? Leo niko na Juma Mbuto pamoja na Edwin, au sio bana? Inakuaje?
Fresh.
Show.
Show kabisa.
Misha vipi?
Fresh kabisa.
Unyade?
Unyama.
Na, inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Ndio.
Umepoa?
Hamna hivyo.
Ah, kama upo kwenye vibe fulani.
Hamna hiyo.
Da, kama umeboeka hivi.
Nimeboeka na nini sasa?
Da, nakubali. Okay, kwanza twende hapo. Naona umetokea na jezi fulani hivi kama sielewi.
Mnyama, jezi ya Simba hii. Si unajua mwenyewe mshabiki wa Simba, mnyama.
Mnyama.
Ya.
OG hapo.
OG kabisa.
Shingapi?
Hii.
Yeah.
Da, nimenunua pale kwa Fred Vunjabei. Pesa kidogo tu 40,000.
40,000.
Ya.
Yaani zote mbili 80.
80.
Yeah. Au moja 20 moja 20.
Hamna, ndo hivyo 80.
80. Kwa ni OG.
40. OG ya kwa Fred pale Vunjabei.
Nikiangalia kofia nayo hapo.
Hii ya ndo hivyo.
Imeendaje nayo?
OG kabisa.
Shingapi?
Hii siwezi nikasema bei. Naweza nikaongelea tu kuhusu jezi, lakini pia yani pesa za kawaida tu 15,000.
Ah, shingapi? 15,000. Ah, nakubali.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay, kwanza twende hapa hapa. Naona vijana wenu wamechia kitu kikali hapa inaitwa Peleshike. Kwako mtazamo wako kama bosi umeonaje mapokezi yale?
Mapokezi kweli ni mazuri, tunashukuru mafanzi wetu wamepokea ngoma vizuri na kweli ni ngoma nzuri. Najua hawajaielewa vizuri, lakini naona siku mbili siku tatu wataielewa vizuri, watajua ile ngoma inamaanisha nini na mule ndani mmeongeleka kipi. Ya, najua wataelewa tu vizuri.
Napenda tufanye kitu kidogo ili mashabiki wapate kuelewa ngoma yenu ile. Napenda nimuite jamaa fulani hapa aweze kutuimbia kidogo afu tuone kapu inaendaje hapa, au sio? Araton Oza, nakuhitaji kidogo kiongozi. Au sio bwana, tuachie verse tuone kapu inachezaje hapa Peleshika. Imewaingia kweli au vipi? Oi bro, tupe kidogo ya Peleshika hapo.
Sana.
Afu kipindi unaachia hiyo vocal kapo zinacheza. Au sio?
Hamna.
Unyawa ni mwingi. Ya kipindi anaachia vocal inabidi muoneshe mafans kuwa ngoma ni kali na tunikubali, inabidi muoneshe yani vibe fulani hivi, au sio bana?
What's up, what's up?
Au sio?
Ni kweli.
Fanya hicho kitu boss. Hawezi kuniangusha. Nakubali, namkubali sana boss wangu, hawezi kuniangusha.
Da.
Au sio?
Tujaribu.
Tujaribu, au sio? Twende na vocal. Okay?
Niona nisitiri ndani ya upendo.
Twende. Subiri boss, shika kitu yako, shika kitu yako.
Shika basi, shika.
Shika kitu yako, shika mzigo wako. Shika mzigo wako bosi.
Naenda.
Bosi ashike no.
Hiyo itakuwa ni ngumu siku nyingine.
Hamna.
Napatia mashabiki vibe ya ngoma yenu kuwa ni kali, au sio?
Bye bye.
Kwa siku nyingine.
Hapana, kidogo tu kwa sababu bado ndo imeachiwa, so inabidi mlete kale ka vibe ka ngoma.
Hawaioni.
Hapana, siku
Au sio?
Aimbe tu basi huyo.
nyingine.
Aimbe.
Aimbe.
Aimbe kama vile anatuimbia.
Aimbe na alete vibe fulani, au sio?
Aimbe tu, sisi tutakuwa tunatingizika tu kidogo.
Ah no, haitaleta vibe.
Hapana, ndio hivyo, si unajua.
Ah wewe. Ah, lakini unaogopea nini?
Hamna, si unajua tena.
Lakini si mke wako, lakini mchumba wako.
Nani? Huyo? Ya, mchumba wangu.
Lakini si bwana wako.
Ndio.
Bosi. Sasa unaogopa nini?
Wala siogopi kitu, lakini unajua kwa siku ya leo mchoko wa safari.
Mchoko wa safari.
Ya, nimechoka.
Nakubali. Ah, tupe vitu babu.
Ya, nimechoka.
Juma Mboto, Edwin Makaya.
Au sio? Twende.
Nawapenda sana. Niona nisitiri ndani ya upendo, nipe kibali ndani ya moyo wako. Msoka wange ne, msoka wa mishinga, msoka wa mikenge, ushile nalo kamboe.
Nasaka bole ngolo na ngolo yonwe obashimuma babo oonda. Walisemaka waje mapenzi shimakuta waje mapenzi ni waje tunda la roho. Walisemaka waje mapenzi shimakuta waje mapenzi ni upendo waje tunda la roho. Peleshika mwana wa ma, peleshika mwana wa ma, peleshika mwana wa ma. Peleshika mwana wa ma, peleshika mwana wa ma, peleshika mwana wa ma. Asante sana yao.
Si bwana, asante sana, shukrani sana kiongozi wangu.
Yep. Okay.
Da, nakubali. Unaonaje ngoma hii hapa?
Ngoma hii ni kali sana, mashabiki wameipokea vizuri na inbox kwangu ni watu wengi wamenifuata wa USA, namba za please moja ile nimezipata kibao kwa nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana After Brand imenifikisha sehemu ambayo kidogo nilikuwa naitaka.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa mapokezi anakuambia nini boss?
Da, nimeshukuru, mapokezi ni mazuri tena sana sana. Nashukuru mafanzi, ngoma wamepokea vizuri sana kabisa, na tena nawashukuru sana, na After Brand nawapenda, na kuna vitu vingine vitakuja baada ya hiyo, kuna kazi zingine tena nzuri nzuri ya zinakuja.
Okay. Kwako boss lady, nikisema boss lady nitakuwa nakosea.
Ah, sijui.
Boss lady, unaonaje mapokezi ya ngoma hii hapa?
Peleshika.
Yeah.
Kwanza Peleshika yenyewe mimi mwenyewe tu waga tu inaniosha sana. Yaani hiyo ngoma imeenda
Inakukosha. Imeenda. Imeenda.
sana. Hadi nani mikoani huko inapigwa sana hiyo ngoma na ndio bado imepostiwa.
Imepostiwa. Inapigwa sana.
Sana.
Kwa jana siku ya sherehe ya Simba mlikuwa peleshika. Au sio?
Paka na kufa.
Ah, nakubali. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambek I4G, tunazidi kupiga mwingi na Boss and Boss Lady, au sio bana? Niko na Juma Mbuto pamoja na Edwin Makaya. Unyama ni mwingi. Okay? Kwanza tuende kwa kuhusiana na safari yenu hapa. Vipi picnic yenu ilikuwaje?
Kuhusu safari, kwa kweli tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tulitembea vizuri vizuri kabisa, hakuwepo na matatizo, tulikaa pale fresh fresh, na ambapo hivi tumerudi na tumetembea vizuri kabisa.
Vizuri.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetembea vizuri.
Okay? Kwenye picnic yenu, I mean, ambapo mlifikia vipi? Unahisi ni vitu gani ulienjoy kutoka kwa bimdada Edwin?
Da. Ya, nilienjoy kwake vitu tu vingi. So unajua ni mtu ambaye nipo naye na ukaribu, ambaye nilikaa naye kule. Ya, kwa hiyo nilienjoy tu vitu vingi tu.
Au sio?
Ya.
Okay? Twende kwako bimdada, au sio bana? Hivi ni mambo gani ambayo ulihisi ya ufahari baada ya kukaa na boss Juma Mboto kwa karibu kwa kipindi hichi kifupi?
Ni mambo mengi tu na sio kipindi hichi ati amekuja ndo tukaanza au ni pate mambo ya kifahari. Ni muda mrefu. Waga tu na enjoy kwa vyovyote vile.
Una enjoy au sio?
Sana. Iye.
Tafuta na Juma Mbuto.
Tofauti na Juma Mboto.
Yeah. Nakubali.
Imeenda.
Au sio? Okay, tukiangalia kwa sasa hivi naona mapenzi ni moto moto, mahaba ndindindi, Waswahili wanasema. Hivi kwa mashabiki unafikiri wanatazamia kitu gani?
Ami sijui nani mtazamo wa mashabiki kwa sababu kila shabiki na jicho lake. Sawa?
Au sio?
Na kila shabiki na comment yake. Yaani hapa tunasubiria baadaye tuone hizo comment za matusi. Tushazizoea.
Za matusi. Kwa nini wasiwape hongera?
Ya hongera yao.
Kwa nini wasiwape hongera?
Wenyewe kutupa sisi hongera. Sijui sasa. Kwa sababu bila matusi comment haziendi, kwa sababu wengine wanaenda comment pale ili mradi tu kuchangamsha watu. Kumbe huku hana kitu.
Wanapenda kapo. Wanafurahia. Wakiona bimdada Edwin na boss Juma Mboto, napendaga ile kapo. Msema tu unafiki upo.
Lazima waipende, watakosaje kupenda?
Au sio? Okay. Kwako boss. Hivi unahisi ni tabia gani imebadilika baada ya kukaa na bimdada Edwin?
Da, nimebadilika kwa vingi tu. Ya, kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri vingi kuhusu maendeleo na maisha mengine ya. Kwa hiyo nimebadilika sana tu.
Okay.
Ya, na naendelea kumshukuru kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri sana vitu vingi.
Kwa sababu ni mtu anakushauri sana.
Ya.
Okay? Kwa sasa hivi Edwin tumuite boss lady au vipi?
Kwa sasa hivi yeye, ya, mwite boss lady.
Tumuite boss lady.
Kwa sababu ni mtu ambaye yani atakuwepo kwenye After Brand. Ni mtu ambaye atasimamia After Brand na kuimba.
Okay.
Kwa sababu ni boss lady kwa sasa ya.
Kuimba.
Kwa sababu alipo yeye mimi nipo.
Boss Lady anaimbaje tena? Au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Kwa shikamo Boss Lady.
Marhaba mtoto mzuri.
Au sio bana?
Inshallah.
Nakubali. Okay? Kwako boss, tunaona sasa hivi kijana anazidi kupiga hatua kiupande wa muziki. Neno moja kwake huyu jamaa.
Da, mimi niseme kiukweli Aratoni namkubali sana. Ana melody kali kali sana.
Okay?
Jamaa anavijua sana.
Da.
Yaani Aratoni anavijua sana. Yaani naendelea kumshukuru. Anavijua sana tena sana. Namkubali sana. Yaani After All Brand mzima wanajua sana.
Wanajua. Yupi zaidi?
Wote wote wote.
Yupi zaidi? Yupi zaidi? Najua watu wanajua, ila kuna mtu zaidi pale.
Mchonganishi.
Hamna zaidi, wote wanajua.
Lazima wapo.
Mimi naongea ukweli, hamna zaidi, wote wanajua, wanaimba vizuri wote kabisa.
Nani mkubwa kwa miaka?
Kwa miaka, kwa wote. Da, hapo siwezi nikajua. Jua mkubwa kabisa.
Okay?
Yeah.
Kwa melody.
Melody wote na wakubali.
Kwa sababu wote wanaimba melody tofauti.
Unajua wapo tofauti. Yaani kumtoa Wizgenge yupo tofauti nao. Yaani wote watatu vile na wakubali.
Melody sio moja lakini.
Ya ndio hivyo nasema. Wote na wakubali, wapo vizuri wote.
Au sio?
Yeah.
Okay. Ukisikia maneno yako kutoka kwa bosi, yeye anakuambia nini?
Ya, bosi ni mtu ambao anatupenda sana, unaelewa? Alafu bosi ni mtu ambao huwaga ananishaurigi sana. Anapoteza muda wake kunishauri mimi kama Aratoni. Ya. Ni mtu ambao hapendi kuniacha nyuma. Ananipambania kwa kiasi fulani ambapo mimi nifike malengo yangu na nitimize kile ambacho ninachokitaka. Kwa hiyo Juma ambaye tunampenda pia, Boss Lady Edwin ni mtu ambaye anapotezaga muda mwingi sana kunishauri na anazidi kunipa moyo nizidi kupiga hatua.
Au sio? Au sio?
Ya, nawapenda sana. Ya, pia ni hivyo yani nina furaha sana afu ni hivyo yani basi nina furaha sana.
Au sio?
Ya.
Okay?
Ya.
Okay. Labda tungeenda kwa swala zima ile la sherehe ya leo ya mtoto wa Wiz Manyoko. Nikisema Wiz Manyoko nitakuwa nakosea.
Kivyovyote vile ongea tu. Kwa sababu yeye ana majina mengi.
Wiz Gang, au sio? So vipi, ulionaje sherehe ya leo?
Sherehe kikweli nimeenjoy na nimefurahia sana. Sherehe imepitikana vizuri na watu kweli wameenjoy, wamekula, wamekunywa. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu, sherehe imepita vizuri na imemalizika vizuri.
After All Brand mshiko upo.
Mpaka na kufa upo tena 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 mwingi zaidi na zaidi.
Au sio?
Yeah. Yeah.
After All Brand.
Mpaka na kufa.
Da. Afu tukiangalia hapa bimdada huyu ni kama amepoa poa fulani hivi. Sijamuona akiselebuka mimi. Oi, kwako inakuaje?
Nimefanyaje?
Kwa mtazamo wako sherehe ya leo umeionaje?
Ilikuwa vizuri sana.
Ilikuwa vizuri sana.
Ndio.
Lakini hatukuona performance yako pale.
Pale.
Yeah.
Mimi na ina niseme
Ya kuimba, ya kuimba. Wewe si mwimbaji.
muda ulikuwa ushaenda, si unajua nilikuja nyuma.
Na mchoko ule.
Yaani niliingia hapa tu After All Brand naingia nikana.
Da. Kwanza niwape kama hongera zenu vile kwa kutoka Kigoma kwa ajili ya msanii wenu hapa, au sio kiongozi?
Yeah. Kikweli nimetoka kule kwa sababu ya hii sherehe ndio ilinitoa kule, kwa sababu mameneja wenzangu alinipigia eti usikose kufika pale kwenye sherehe, kwenye tukio uwepo, ndio ilionitoa kule na mpaka nimefika tena kama siku ngapi nitakuwa nimepotea.
Au sio?
Yeah.
Kwa ulikuja hapa kwa sababu ya Wiz Gang.
Yeah, kwa sababu yake, kwa sababu ya sherehe ndio maana nimekuja.
Okay. Utarajie Queen Edwin pamoja na Juma Mboto wataishi Kigoma milele.
Milele. Hamna, mimi si nitarudi.
Kwa hiki kipindi ambacho utakuwa uko hapa.
Kipindi ambacho nipo hapa nitakuwa nipo naye. Yaani tutakuwa tupo na ukaribu. Yaani huwezi ukapita siku moja hujaniona mimi naye.
Au sio?
Yeah.
Ukiangalia hivi. Okay? Twende kwenye point yetu, au sio? Tutarajia nini kutoka kwa Bimdada Edwin?
Kuhusu muziki nini?
Kuhusu mahusiano yenu.
Mahusiano.
Yeah.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Unajua Mungu ndo anajua kila kitu. Mimi siwezi nikapange eti tatarajia kitu fulani sijui na nini. Hicho nitakuwa naongopa.
Lakini ungependelea wapatie nini Mwenyezi Mungu?
Yeah. Mungu, unajua panapo ukaribu mtoto.
Mtoto.
Mwana.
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 Au sio bana? Unyama ni mwingi. Au sio?
Ndio.
Natarajia mtoto.
Ya Mungu akisaidia.
Kwa sasa hivi nisitangaze. Au sio?
Kutangaza ni?
Kwa sasa hivi.
Bado.
Bado. Bado.
Bado.
Bado.
Bado.
Mimi naona.
Unaona nini?
Mimi naiona.
Wapi?
Naiona. Ah, mbona umeangalia huko?
Wapi?
Mimi sipo huko.
Wapi sasa umeiona nini? Wapi?
Mimi sipo huko.
Umeiona humu?
Mimi sipo huko.
Kwenye tumbo lako? Ushabeba mimba?
Mimi sipo huko.
Ushabeba mimba?
Ah, mimi sipo huko.
Unajua kuzaa wewe?
Ah, mimi nimeona. Au sio boss, mimi nimeona.
Kuona nini?
Ah, mimi nimeona.
Umemwona yeye?
Nimemuona hapa kwenye EDOUIN.
Eh, yupo hapo.
Ah, na mimi unachungulia.
Ndo nasema yupo hapo, ndo namchungulia yeye nimuone.
Ah, nakubali. Ah, kwani muonaje?
Hamna kitu.
Au sio bana?
Eh.
Da. Araton ukisikia maneno haya anakuambia nini?
Da, ese. Umeshaongea mengi mtangazaji. Umeona amevalia jezi ya Simba eh? Ndio ulichokiona.
Jezi ya Simba.
Sio kwamba umeona.
Nimeona jezi ya Simba.
Wote wamevalia Simba.
Ya nakubali.
Ya, wamevalia Simba mnyama, mnyama.
Mnyama. Na nikiangalia amevalia Simba kweli.
Mnyama. Ya.
Nakubali.
Sana.
Tutarajie mtoto kutoka kwa Juma Mboto pamoja na EDOUIN au nakosea?
Mungu ndo anayejua. Mimi naweza nikakataa, naweza nikakubali, lakini Mungu ndo kila kitu.
Ya, lakini tutarajie.
Yeah. Labda.
Labda au kweli kabisa.
Labda.
Labda. Ah we.
Labda.
Au sio?
Eh.
Kijana.
Mimi tupo sisi vijana.
Vijana nyie. Au sio?
Eh.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe A4G. Tunazidi kuupiga mwingi na Boss Lady na Boss Juma Mboto akiwemo kijana wao hapa, au sio bana? Maonyama ni mwingi, okay? Labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki?
So naweza nikawaomba wazidi kutusupport sisi wana After All Brand. Ya, wazidi kutusupport sana sana na waendelee kufuatilia Alexander TV kwa sababu ni TV yetu ambayo tunaipenda na inafuatiliwa sana nje huko Maulaya kote, Marekani kote wanaifuatilia. Yeah.
Okay? Labda kuna neno lolote kuhusiana na Bimdada EDOUIN.
EDOUIN naweza nikamwambia nampenda.
Acha nimpishe kwanza, nipishe umuone. Sogea, sogea, sogea boss akuone.
Naweza nikamwambia nampenda na namkubali sana.
Au sio?
Yeah.
Unampenda sana.
Yeah.
Nione boss.
Ah, lakini angesogea kidogo. Lakini sorry kwanza, lakini Araton nenda hivi, Araton nenda hivi.
Ya, inawezekana. Ni hivi. Boss lady, simama. Kaa.
Yeah man, yeah
Yeah, wasa.
Wala wasenga.
man. Unyama ni mwingi, au sio? Au sio bana?
Wala wasenga.
Nakubali. Da, nilikuwa nawatenganisha kwa muda mrefu.
Hivyo yani. Yeah.
Jamani mtanisamehe. Da. Nimependeza.
Asante, kawaida yetu eh?
Au sio?
Yeah.
Okay? Labda kuna neno lolote la kumwambia boss Juma Mboto.
Nampenda sana.
Baba watoto wako aja.
Jali na kumthamini pia.
Baba watoto wako.
Ndio.
Au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wangu nawapenda sana. Nao wazidi tu kunipenda.
Okay? Watarajia nini kwa muda huu mfupi?
Tuombeane Mungu tu, vingi vitakuja mbele.
Kikubwa dua. Okay? Neno lolote kwa maboss na boss lady.
Ya, kikweli mimi nawapenda sana mabosi wangu pamoja na boss lady. Pia tunaombea mashabiki wa After All Band wazidi kusupport muziki wetu. Hiyo kesho ile jana tuliachia nyimbo yetu ambayo inaitwa Peleshika, wazidi kuifuatilia, ni nyimbo nzuri tu ya mapenzi. Ya, mimi nawapenda sana mabosi wangu pamoja na boss lady zangu.
Au sio?
Pia na After All Band nzima, Junda, Jaskidayo pamoja na Wiz Gang.
Au sio?
Yep.
Maunyama ni mwingi Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online.
Sana.
Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe A4G. Niliupiga mwingi na kikosi cha After All Brand akiwemo Juma Mboto pamoja na Bimdada EDOUIN pamoja na Araton on this one. Behind camera niko na mwanangu Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.